Jana nilikuwa na balozi wa India, anishangaza sana, na hili jambo likawa linaniuma ya kwamba Watanzania wengi tumewekeza kwenye umbea kuliko kutafuta taarifa za kiuchumi. Yaani kuna mtu hapa anakujua na anakuchambua kuliko wewe unavyojifahamu, na kuna wengine hapa waheshimiwa wabunge wameshawapigia mahesabu fulani harudi, lakini kumbe angewekeza kwenye taarifa msingi za kiuchumi, taifa lingeweza kupiga hatua kubwa sana. Pia balozi wa India ananiambia, Makonda, mimi nchini kwangu nina uhaba wa unga wa maembe. Ushafikiria hilo jambo? Kwamba maembe atengeneza unga? Ananiambia ni soko kubwa mno nchini kwetu, ninaona maembe yenu yanaoza mpaka alafu watu wanakosa hela kweli. Ninaomba mtutengenezee unga wa maembe, sisi tuko tayari na ni rahisi tu, tena haihitaji teknolojia kubwa. Anasema unachuma, unakata yale maembe, unayaanika, yanakauka, yanasagwa, unapaki, sisi tunanunua. Na kaja na mnunuzi moja kwa moja. Yaani sio kwamba amekuja na maneno, kaja na mtu afanye nini. Jana huyo usiku niliongea na mkuu wa chuo cha Nelson Mandela, tayari sasa tumeshatengeneza sample za maembe aina tatu na tunazipeleka ubalozi wa India. Wakisha prove sample gani inafaa, tunaingiza vijana kwenye kuchuma maembe. Kwa hiyo nyinyi kama mnaendelea kupiga umbea, sisi tutachukua maembe tutengeneze unga, tukauze tupate hela. Sasa fursa ziko nyingi sana na ninajua kabisa watu wanaona kama ni utani. Leo hii pilipili hoho ya njano na nyekundu zina soko kubwa mno kwenye mahoteli yetu ya kitalii. Sasa imefika hatua zinasafirishwa zinatolewa nje ya nchi wanaleta hapa Tanzania. Wakati sisi tunaweza kulima pilipili hoho kupitia green nini house na wananchi wetu wakabadilisha maisha na pesa ikaingia. Kwa mimi nafikia hatua nawaambia watu, ukishindwa kufanikiwa Arusha kwenye mkoa imeshindikana, subiri mbinguni kwenye ahadi ya Mungu Baba, kula ambapo hakuna kulipa, hakuna mateso, unakanyaga barabara yote ni dhahabu. Wengine wanaamini kabisa kwamba wanawake wazuri wako kule, wewe utaoa tu. Kwa kama ukishindwa kufanikiwa hapa Arusha, hauwezi kutoboa kwingine zaidi ya mbinguni, kwa sababu tunazo fursa mno. Wewe fikiria Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utalii kuna kila kitu, mpaka kwenye gereji ni sehemu ya utalii. Yaani hata oil yenyewe ni matokeo ya sekta nini? Ya tourism. Kwenye kilimo ni sehemu ya matokeo ya tourism. Hata kupandisha watu mlimani, yani ushinde kote huko, basi fuga rasta angalau wewe mzuri, kwa sababu yenyewe fursa inapatikana katika mkoa wapi? Wa Arusha. Kwa hiyo mimi niwaombe tu waheshimiwa wabunge, mambo yanayohusu mkoa wa Arusha tuungeni mkono, na sisi hatutawaangusha.